Mambo inafanyika Kenya saa hii, sijui tutajitoa aje kwa hii mess. Mambo inafanyika Kenya saa hii, sijui tutajitoa aje kwa hii mess. Yaani mambo ni mbaya. 2027 mimi naona ikiwa mbali sana. We? Huh? Election inafaa ifanyike 2027. But Kenya saa hizi vitu ni mbaya. Na Uhuru alituwarn. Uhuru alituambia. Uhuru alituambia. Alituambia tutalia. Akaenda mpaka mahali akaanza kuongea lugha yake Kikuyu. Alafu hardheads wakaanza kusema, oh, Uhuru amaliza aende Ichaweri. Wo, lazima tutume Uhuru Ichaweri na huyo mtu wake, hiyo project yake lazima iende Bondo. Wo, sijui nini. Kai. With the things that are happening in this country right now. Kai. Wallahi Kenyans tulijitia kidole sisi wenyewe kwa matanye. Kenyans tulijitia wenyewe kidole ya katikati. 2027 ni mbali. With the things that are happening in this country right now, Kenyans tuko kwa hot soup. Jana I listened to Rigathi Gachagua speaking yesterday, akisema vitu zenye zinaendelea kwa hii nchi. I told the people, kuna watu I told the last election, I told them, ukisikia Uhuru ameongea and is the sitting president anaongea kuhusu deputy wake hivyo, ujue kuna kitu. It's just like a person who is married akwambie bibi yake anamtesa, ama a woman who is married akwambie bwana yake zile vitu zenye anampitishia kwa hiyo nyumba, and then you an outsider who doesn't know, unaona ni kama huyu mtu anaekelea bibi yake ama anaekelea bwana yake. Mtu mwenye ako kwa hiyo nyumba ndo anajua kitu yenye kinaendelea. Rigathi thought it was a joke. He didn't know that. But once alikanyaga hapo ndio akajua yenyewe Uhuru was saying something. Sasa saizi pia yeye ana regret. But what I like about Rigathi Gachagua is one thing. I'm not saying we elect Rigathi, no. But what I'm saying is this. He has acknowledged his mistake, whatever he did. Hata akaomba msamaha. He didn't believe Uhuru, but right now he does. Now he has knowledge. We owe Uhuru a biggest apology. Watu walitukana Uhuru Kenyatta. Hey! We owe Uhuru an apology. And by the way, hata mkisema Uhuru alikuwa mbaya, but huyu mwenye ako saizi amefanya Uhuru akaonekana ni kama alikuwa mzuri sana. Truth be told, hata kama tunasema huu Uhuru pia alikuwa mbaya, but huyu mwenye ako saizi amefanya Uhuru akakaa mtu mzuri sana. And by the way, hii maneno ya kusema ati Uhuru alifanya, Uhuru pia yeye alifanya, we need to stop that nonsense. Yes, Uhuru alifanya, huyu anafanya, but we need a change. Hatufai sasa kuchukulia hiyo ikuwe the norm, ikuwe sasa ndio tabia, ikuwe now it is the way forward. Ati juu ule mwingine alikula, tena it's right huyu mwenye yuko akule, ule mwingine pia mwenye anakuja akuje akule. No, we need to change the system. Makosa ilifanyika hiyo time, inafanyika saa hii, inafaa tena isifanyike. We need to close those taps. Uhuru warned us. Na hatukusikia, tukajifanya wajuaji, tukajifanya vichwa ngumu. Mungu Baba. 2027 ni mbali, mimi hata sijui ikifika 2027 if we will still have a country. Mi naona kuna watu tutakuwa tushauzwa. Kenya itakuwa ishauzwa yote. I don't know. 2027 ikifika sijui kama tutakuwa Wakenya, tutakuwa tunaitwa bado Wakenya kweli, ama hii country itakuwa imeuziwa nani? 'Cause we ni kunoma. Ha? Hey, things are tough.